Kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya tech pamoja na new technologies, ikiwemo pia maelekezo ya YouTube application, pia masuala ya kuedit. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikujulishe kama wewe ni mtu ambaye unapenda kufahamu mambo ambayo yanaendelea katika mazingira yetu, nikimaanisha hali halisi ya hali ya hewa, na umekuwa tu ukipata updates hizo kupitia katika TVs mbalimbali, lakini unasubiria mpaka itakapofika muda wa taarifa ya habari ndipo unapata ufahamu juu ya hali ya hewa. Lakini kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi utakavyoweza kupata updates za hali ya hewa pasipo na kusubiria mpaka muda wa taarifa za habari kupitia katika television, ndipo ukajua hali ya hewa kwa wakati huo inaendeleaje, na hususan kwa kipindi hichi ambacho mvua zinaendelea kuwa ni tatizo, ili ujue mvua zitakuwa zinakuja kwa wakati gani na zinakata wakati gani. Bwana, njia ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu, tutatumia katika mamlaka yaliyoruhusiwa kutoa habari ya hali ya hewa kama zile ambazo zinapatikana katika hizo TV pamoja na radios mbalimbali zikiwa zinatujulisha hali ya hewa ikoje kwa wakati huo, ndio ambayo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Utakapokuwa upo katika menu ya simu yako, nenda moja kwa moja katika Google, nenda katika Google search, andika hivi mateo.go.tz. Ukiandika mateo.go.tz automatically itakuja hiyo website ambayo inaweka hizo hali ya hewa, inasema mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Unaweza ukasearch hivi au unaweza ukasearch TMA, ikiwa na maana kwamba mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kirefu chake ni Tanzania Meteorological Authority, na automatically itakuja ile website ambayo imeandikwa Mateo. Ibonyeze hiyo website. Website itafunguka kwa mtindo kama huu hapa, kama unavyoweza kuona, inakwambia kabisa hapo kwa maandishi yaliyokolezwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na itakupa wale certificate zote ambazo zinahusu utoaji wa taarifa hizo za hali ya hewa, na utaanza kuona hapo katika mikoa mbalimbali. Kwenye mkoa wa Dar es Salaam inakupa info yote kuanzia tarehe ya siku ya leo na kuendelea. Kwa hiyo utaendelea kuangalia hapo, utaview hali ya hewa kwa mkoa wa Dar es Salaam, utaletewa na mkurugenzi huyu ambaye anahusika na utoaji wa taarifa hizo. Utaendelea kushuka chini hapo, utakaposhuka utaona imeandikwa weather map. Hapa ndipo sasa ile hali ya hewa ambayo unaiona katika ma TV, katika utoaji ule wa taarifa zile zinazohusu mvua, upepo, sio na taarifa nyingine zote zitakuwa zinashuka hapa. Hapa ndo zitakuwa zina. Na utafahamu vipi sasa kwenye mkoa wako kama kuna mvua, kuna kitu chochote kile? Utaubonyeza huo mkoa wako. Ni single touch. Mfano hapa Singida utabonyeza. Kama unaweza kuona hapo inakwambia mkoa wa Singida, hali ya hewa, hali ya mchana itakuwa na mvua, hali ya usiku itakuwa na mvua, kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto hizo ambazo zimekwambia hapo. Imejisogeza mbele ili kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24, lakini turudi pale pale nyuma. Yes, kwa Singida, na itakuwa inaendelea kukupa zile info za kuhusu Singida. Kiwango cha chini cha joto, mawio yatakuwa ni saa 12, machweo yatakuwa saa 12 na dakika hizo. Kwa hiyo utakuwa unapewa taarifa zote zinazohusu mkoa huo ambao utautachi wewe kwa wakati huo. Utaendelea kupata kwa mbele hapa, kama unavyoweza kuona inajidisplay video. Hii video ndio itakuwa inakupa utabiri wa hali ya hewa wa masaa 24, ndio ule utabiri ambao tunauona kwenye ma TV, kwenye nini, huwa wanachukulia hapa. Na kadri utakavyoendelea kushuka chini utaona sasa kama kutakuwa kuna tahadhari yoyote utakuwa unapewa hapa. Kama hapo nakwambia tahadhari, bonyeza hapo ili kujua kuna kitu gani, utabonyeza hapo sehemu ya tahadhari. Utashuka ili kujua tahadhari inahusu nini. Inakwambia angalizo, vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo machache ya nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Iringa, Njombe na Mbeya. Hii ni utabiri wa hali ya hewa wa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, mwaka mpya. Yes, kwa hiyo ni utabiri ambao umeletwa kwa siku ya leo na wametoa angalizo hilo hapo.
Nimekujulisha mtazamaji, ili na wewe pia uwe unafahamu kuangalia utabiri wa hali ya hewa kupitia kifaa chako, kama ni smartphone, kama ni kompyuta, pasipo na kusubiria mpaka muda wa taarifa ya habari ndipo ujue hali ya hewa ikoje kwa wakati huo. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia videos kama hizi kila wakati, uendelee kujifunza. Tukutane baadaye, usiache kusubscribe.